Tanzania, Tanzania, na nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo na kuwaza wewe, nilalapo na kuwaza wewe, niamkapo heri mama we, nilalapo safarini, kutazama maajabu, biashara nayo makazi.
Jamani subiri sasa.
Alo, bado ananiita huko. Kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusa.
Hey, basi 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 mume wangu.
Aise.
Jamani kumbe na mwimbaji bora humu ndani eh?
Yaani mimi ninavyoweza kukumbuka vitu vya msingi vinavyohusu maendeleo ya nchi na kumbukumbu ya mashujaa wetu, huwa naimba kwa furaha sana.
I say. Okay baby. Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Naona sasa unataka kutoka au sio?
Sawa sawa, ni kweli kabisa.
Nakuomba mpenzi wangu, yani uwahi kurudi.
Sawa sawa. Kwa kuwa wewe pia upo katika utaratibu wangu na pia pambo la taifa uko ndani ya system, nitawahi kurudi.
Haya, asante.
Asante mke wangu.
Haya, wana poa.
Asante sana.
Haya.
Wala usijali bwana. Mimi nitawahi kwa ajili yako mke wangu. Acha nivalie tu hapo nje moja kwa moja, sije nikachafua hapo.
Asi. Haya, baby.
Haya, okay. Asante sana.
Haya, poa.
Haya. Siku yangu imeenda vizuri sana mke wangu.
Kweli.
Asante.
Pole.
Asante sana mke wangu bwana.
Jamaa, za utokako?
Au uko safi?
Hii yani joto paka basi.
Na mtu ukitoka kutafuta lazima uloane jasho.
Niambie.
Ah, safi tu bwana.
Yaani kwa nimekumisi.
Kweli eh?
Sasa nimekwambia hata mimi kukaa humu ndani peke yangu, nakuwa nakufikiria kila mara kila mara.
Kweli eh? Ah, so unajua ndio maana hata mimi ni kutoka niko nawe nawaza maendeleo tu.
Niambie sasa. Sijui nikuwekee maji kwanza uoge wala niweke kwanza chakula uanze kula afu tutaoga baadaye.
Mke wangu maji ya nini bwana? Mbona uko mbio mbio sana bwana? Yaani hata sijapumzika. Mke wangu.
Si ndio maana napenda sasa uoge, sijui ule afu tu relax vizuri.
Ah, mimi nafikiri kwanza ingekuwa zaidi, ingekuwa kama ningeanza kuoga.
Kuoga eh?
Kuoga ingekuwa vizuri.
Aya poa. Hey!
Nini?
Sorry, samahani. Yaani kwa nimesahau kweli.
Ah.
Kuna habari yako ifika hapa.
Habari gani?
Yaani ulivyotoka tu habari ikifika hapa kuhusu mtoto wa shemegi.
Mtoto nani?
Mtoto wa shemegi kule juu.
Nani Mzange?
Ndio. Mtoto kaenda leo shule asubuhi, alivyoenda kumbe alibeba simu. Yaani kufika shule na kuambia wakaanza kuchati yeye na wenzie. Sijui wanachati shuleni, alafu si mwalimu kawaona. Alivyowaona tu akaja akapokonya simu.
Walikuwa wengi?
Yaani wote na warafiki yake sijui form 4, form 5 wakaondoka pale moja kwa moja, yani wakaenda kuchoma mabweni miwili. Hapo ninavyokuambia.
Wamechoma nini mabweni?
Ndio, wamechoma mabweni miwili.
Mabweni mawili.
Ndio. Kwa hiyo yani utaamini, yani mkuu wa mkoa kafanyaje unajua? Kawachapa viboko. Na sasa ninavyokuongelea amefukuzwa shule.
Nani kawapiga?
Mkuu wa mkoa hapo ninavyokuhadisia sasa hivi wamewachapa na kuwafukuza shule.
Kweli?
Ah.
Da.
Yaani wewe acha tu. Sasa sijui itakuwaje huyu mtoto jamani, na ndio mwisho sasa hivi wanataka kumaliza mtihani. Eh?
Yaani watoto wametia hasara sana serikali. Yaani wameitia serikali hasara kubwa sana. Unaenda kuchoma mabweni ambayo wewe unalala, unayachoma mabweni kisa kuchati. Simu za nini shuleni? Eh? Simu za nini? Haya ni matatizo makubwa sana.
Yaani simu imechanganya watoto siku hizi na kwa.
Sasa nachokwambia afadhali ya hivyo. Wewe unasema mkuu wa mkoa kawapiga. Mimi sio kuwapiga tu. Wale mimi ningewafunga jela. Na hata yule mtoto wa kaka pale nenda kumfukuza asirudi pale.
He? Mwangu ndio kuongea hivyo wewe utetee mtoto afu unaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu.
Mimi ndio nakwambia kwamba haina hiyo kitu cha kuangalia na iko. Mtu aweze kawa anaharibu serikali.
Sasa unakurupuka unaenda wapi?
Yaani mimi nikae tena hapa nile wakati mtu kachoma mabweni, serikali imepata hasara. Mimi nakula na kwa faida gani? Si ndio mimi mjinga?
Lazima wewe ndio ungekuwa kiongozi, sijui watu wangekuwaje.
Bwana mdogo.
Ndio.
Siasa mdogo wangu.
Nakusikia.
Ujue jina la siasa amekupa marehemu bibi Binyakomba.
Ndio.
Labda nikuulize swali. Nimesikia fununu mdogo wangu unataka kujiingiza kwenye siasa. Hivi ni kweli? Wewe umekaa kimya nijibu.
Amekwambia huyu.
Sio kama ameniambia huyu. Siasa bwana haijifichi. Kama kweli una nia ya kutaka kuingia kwenye dimbwi la siasa, siasa mara nyingi huwa haijifichi. Lazima utabwatuka tu. Nataka kugombania labda ubunge, si nataka kugombania labda si udiwani, si uwenyekiti wa serikali za mitaa. Haujifichi kwenye siasa bwana. Siasa inagundulika. Ila kama ni kweli mdogo wangu unataka kujiingiza kwenye siasa, umepotea. Unapoteza channel. Sikufichi. Unaingia kwenye siasa ili iweje? Eh? Huna pesa. Huna mdhamini. Halafu unataka kujiingiza kwenye siasa. Hii nyumba ni ya ulisi tu. Tumeachiwa ulisi na marehemu baba na mama yetu. Na kule Kimanzichana na tuna kishamba cha eka 10 kile. Basi. Hani ambie utakunitoa kafara mimi kakako. Siasa? Hey, bibi hajakosea kukupa jina la siasa. Sasa nikwambie mimi siko tayari kukuruhusu uingie kwenye dimbwi la siasa. Siasa ni mchezo mbaya. Siasa ni mchezo mchafu. Niulize mimi brother yako nikwambie kuhusu siasa. Niliomba ardhi ipasuke nipate pa kukimbilia. Hasa kipindi cha kampeni. Achana na siasa. Siasa si mchezo. I'm telling you I'm very serious. Hey.
Shemeji, sijakata kauli yako. Kama unaweza kukumbuka hiyo siku nilivyokuambia mimi kwamba nimechoka, nataka nirudi nyumbani. Ndio leo siku ya mwisho mimi kukaa humu ndani, bahati nzuri mume umefika hapa. Maana humu ndani hapakaliki shemeji. Hakuna mapenzi humu, hakuna maelewano.
Kutwa kigunga njia.
Yaani pilika pilika tu. Kwa nimeona bora mimi niondoke nirudi nyumbani, abaki na maisha yake, abaki huru. Inakuwa kama mimi ndo nafanyaje, nakuwa namharibia mambo yake.
Naona hapa tumemaliza jamani. Haya. Mimi labda nikuulize kitu. Wewe ushakuwa mwanasiasa.
Ndio maana yake. Na ndio maana nakwambia siasa ni mchezo mchafu. Mimi nishakuwa mwanasiasa.
Je, ulishawishiwa na mtu?
Anilazimisha nani? Hiyo ni utashi wangu mwenyewe tu, nimeamua kwamba niwe mwanasiasa, niwatumikie wananchi wangu kwa adha unayoipata.
Kwa hiyo ushakuwa mshirikina.
Uchawi tena inakuja kujaje masuala ya uchawi sasa?
Kutokana na maelezo yako uliokuwa ukiniambia mimi hapa, na wewe unasema kwamba ushakuwa mwanasiasa kwenye kampeni zako, kuwa mshirikina.
Kama uganga kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenye siasa, hilo alijifichi hilo. Lazima uwe mshirikina.
Wewe
Lazima kidogo uwe mshirikina, uende kwa waganga kuna huko pite pite ili kuogopa na ule mpinzani wako asije kufanya kitu cha ajabu ajabu. Lazima ujikinge. Kwenye siasa lazima ujikinge.
Kwa hiyo wewe ulitaka kunitoa mimi kafara.
Nikutoe kafara mdogo wangu, tumezaa baba mmoja mama mmoja na tuko wawili tu. Nitaanzaje kukutoa kafara? Na wewe ni mdogo wangu, baba hatuna, mama hatuna.
Sasa mimi ninachokwambia mimi nilichokuwa nakitaka mimi ndicho hicho. Wewe kama utakunitoa kafara wewe ni wewe, sio mimi. Maana umeongea mengi sana hapa, mimi nataka kutoa kafara wewe, sijui nyumba moja, kuna kiwanja sijui nini. Na wewe ulishakuwa mwanasiasa. Ina maana wewe ulipitia nyanja hizo, lakini mimi sio kihivyo sasa. Kama uchawi ulifanya wewe.
Taratibu sasa.
Ndio mimi nakwambia sasa.
Taratibu.
Mimi naona wewe akili zako zinafanana na mke wangu. Mchukue mke wangu nenda naye.
Ha?
Acha ujinga wewe, ushakuwa hivyo.
Siasa, mbona unaanza kuongea mambo meusi?
Wewe anaongea nini huyu? Wewe hujui unaongea na nani hapo ulipo?
Hata iwe vipi, hata iwe vipi. Wewe huwezi kuniitia mimi.
Umeshakuwa sasa.
Ndio nakuchokueleza iko iko.
Siasa? Siasa?
Mimi siasa ni asili yangu. Kama aliyokosea alionipa jina siasa, yule ndo kaniroga kabisa.
Kila mtu anakuambia oh, mzalendo mzalendo. Kila mtu kutana na mzalendo mzalendo mzalendo. Ina maana huku kote mimi ili jangwa nimeliteka.
Uliwapa nini sijui?
Ha?
Sijui uliwapa nini?
Swaga tu. Alafu mimi niwape nini? Swaga tu. Mimi swaga zangu mtu utoke unajua.
Ndio.
Mheshimiwa.
Bwana habari yako?
Ndio mheshimiwa.
Habari za masiku.
Kwema kabisa.
Hatuonani
Tupo mihangaiko tu ya dunia.
mji huu huu
Hapa hapa tulipoambiwa.
bwana, sikuoni sababu kampeni zimeshaanza tayari, wiki ya pili sasa hivi.
Ndio. Mheshimiwa, mimi nipo, sema tu kwa sababu ya harakati zangu jinsi zilivyo. Mimi sijui kama kampeni zimeanza.
Sasa ndio maana nikwambia makosa nimefanya mimi. Wewe ndio rais wa kata hii, yaani kila kitu wahuni, vijana, watoto, watu wazima wanakufahamu sana.
Unalitambua hilo eh? Mimi bwana, mimi si unajua ndo kama kinyonga mtu wa watu bwana.
Mdomo wako ni sumu, ukisambaza sumu
Kama snake au nyoka.
Bwana, safari wamejiandikisha watu wengi sana, na ndugu zangu mimi wengi sana wamejiandikisha, lakini isitoshe mpaka wanafunzi wa shule ambao wana miili mikubwa nimewaandikisha na wote kwa upande wangu. Mwaka huu napindua meza bwana, lakini bado chachu cha kushetia chachu wewe basi, hata watu wa vyama vingine
Acha bwana. Mimi mheshimiwa, nikwambie wewe, unajua katika masuala ya kampeni mimi huku katika siasa mimi uniambie kitu.
Nakufahamu nako.
Sio umeelewa? Yaani huku uniambie kitu, sema tu wewe mwenyewe ndio unanitupa bwana.
Sasa fanya kiaje tuonane leo.
Au sio?
Kampeni kesho itakuwa kampeni. Leo fanya kiaje tuonane.
Basi haina shida hiyo. Hiyo mimi ndiko pamoja na wewe bwana.
Lakini nyumbani hawajambo.
Nyumbani ni kama Mungu alivyowaleta ndivyo alivyoacha hivyo hivyo.
Yaani hawajambo kabisa.
Yaani kiongozi, angekuwa na shida mimi ningesema wako salama salimini, au kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea badala la babake wakati mzima.
Sasa unajua ndugu yangu, mkono mtupu huo wa rambo.
Nilikuwa sijakuelewa bwana.
Unajua mkono mtupu wa ulambwi ndugu yangu.
Ni kweli unajua mheshimiwa, nyumbani nimetoka nimemwacha huyu nani? Mwanangu naye asumbuliwa na meno. Sisi unajua anaanza kuota meno yule. Basi kila siku yeye meno anamsumbua, anavimba vimba, ufizi wote anavimba vimba.
Anaharisha.
Hey, malaria dabu dabu mbali ya kualisha.
Lakini kuharisha sio ugonjwa, sababu ingekuwa ugonjwa bata wote duniani ungekuwa wanaumwa.
Umeona sasa?
Asafishe tumbo.
Mheshimiwa, basi tuko pamoja bwana.
Asante.
Au sio?
Basi tafutani zungumze private.
Kwenye hii harakati eh?
Mimi nahisi nitashinda tu, nitashinda tu.
Wewe nakuamini bwana.
Napenda sana watu.
Nakuamini mheshimiwa.
Watu wamejiandikisha wengi. Wananipenda. Twende bwana.
Safari unachukua? Unachukua?
Bila wewe. Naomba uje bwana. Wewe nakuamini sana.
Basi mheshimiwa ameshinda bwana.
Twende. Twende bwana.
Asante sana.
Asante bwana mzee.
Haya haya. Unachukua bwana?
Asante.
Nani?
Unamjua huyu?
Hapana, simfahamu.
Sasa wewe unashindwa kuwajua wapinzani wako. Huyu ndo huyo diwani mwenyewe ambaye sasa hivi ndo anagombea. Yaani yeye ndo diwani. Sasa hivi anagombea tena kwa nafasi nyingine.
Ha?
Sio mtu mzuri yule. Na umesikia kauli zake pale alizokuwa anazungumza.
Alikuwa anasema nini bwana?
Yule pale anaforce kwamba mimi sasa hivi ndio naenda nikarecover nika company manager wake.
Bwana, haiwezekani bwana.
Na sio mtu wa masala, aongee kiuvivu vivu huyu.
Huyu anaongea kwa vitendo mwenzio.
Naona kama amekupa kitu pale.
Kitu?
Hii?
So hii. Wewe shie tu kusema E A I O U, utamalizia tu kusema uno. Hapo wenzio wanakwenda kwa vitendo. Ndio maana nakwambia hata wewe unapokwenda kufanya hii kampeni tuangalie kabisa kwamba lazima wewe mwenyewe uwe mwepesi. Ukiwa mzito kama furushi, watu wanakuacha kama hawakujui. Nakwambia jipange.
Usinigeuke bwana sasa, naona bwana kama watu wa hela sana.
Ah, mimi siwezi kukugeuka. Mimi siwezi kukugeuka. Wewe uko mwepesi kwenye nani hivi? Ah, mbona unachukua na wewe?
Ndio bwana mkubwa. Naona umekwenda na muda.
Bwana. Tena bwana, nimeharakisha haraka haraka kwa heshima yako.
Ndio. Ndio.
Unajua usikatae neno. Kataa kuitwa.
Sawa sawa.
Usikatae kuitwa, kataa neno.
Sawa sawa.
Haya bwana, sina muda wa kupoteza ndugu yangu. Habari ya saizi?
Ah, bali safi tu bwana.
Mambo zaidi.
Napambana pambana hivyo hivyo na mambo yetu ya.
Haya bwana, sawa. Lete habari.
Ah, bwana mimi nilichokuita kikubwa.
Mpokelee kwanza.
Nilichokuita kikubwa kwamba nina ukata mkubwa sana wa mambo yangu yale.
Okay.
Yaani nina ukata mkubwa sana. Umeona? Na nikiangalia nimefikia hatua nzuri. Unajua kwenye kampeni zetu kule. Saizi wananchi wananielewa sana. Nikipita wanazungumza zile pointi zangu. Nikaona kwamba sasa hapa nikiishia njiani itakuwa sio vizuri. Pesa zimekuwa tatizo sana, sina pesa. Nikaja hapa nyumbani nikaangalia ya makochi ya masofa niuze. Nikafikiria sana. Nikaliangalia friji nalo niuze, nikaona hata hii flat screen nayo niuze na meza yake na deki. Naona nitakwazana na huyu mama.
Ah, kifaa cha mtu chake.
Unaona? Hapa yenyewe hatuelewani vizuri. Atanianika asili zangu zote hadharani. Lakini sasa nikaja nikafikiria, nikaona kwa nini niteseke sana. Nikaona kwa nini nihangaike bado wakati nina bakaa yangu.
Baka? Baka gani?
Bakaa tulioachiwa na wazazi wetu marehemu wapendwa. Yaani hizi mali za ulisi.
Polisi umefanyaje?
Na hii mimi nahisi kwamba sidhani kama itakuwa ni ombi. Hii ni lazima. Hii ni shuruti. Nimekuita tu kutaka kukueleza tu kwamba nakutaarifu, sio vizuri ukaona tu umekuta pale unakuta kuna mambo mengine watu wanaendelea. Na kujuza kwamba wewe ubaki na nyumba ile unayokaa Mbagala, mimi nikae na shamba, au waza wewe ukachukue shamba, mimi nikichukue nyumba ile. Nipige nifanye mambo yangu ya kampeni.
Hivi wewe umerogwa?
Narogwa vipi tena?
Yaani utakuwa umerogwa. Nilikwambia kabisa kwamba siasa ni mchezo mchafu. Siasa ni hatari sana. Unaona vulopoka lopoka kama vuta bange vile. Yaani wewe tugawane vitu, mimi niishi kule Mbagala, wewe ukachukua shamba la Kimazichana la eka 10 ili ufanye mambo yako ya siasa. Si ndio maana yake?
Brother, sasa hivi usinifanye mimi nisipige.
Huo ni ujinga wewe. Tumeambiwa na wazazi kwamba vile vitu vibaki. Unaona bwana? Ili vijukuu vyetu vije vilisi baadaye.
Wajalisi waliziba nini? Watalisi kama sisi tutakuwa wazembe.
Wewe ni mpumbavu wewe, pambana kivyako.
Uongozi.
Pambana kivyako.
Siwezi kuachia vitu vipolo. Mimi kweli naeleweka, watu wananielewa kweli saizi. Yaani nauona kabisa udiwani huu hapa huu. Udiwani huu unakuja. Hata sasa hivi ndo naota kweli. Watu wana malaika wananiambia usiache, usikate tamaa, usikate.
Sikia nikwambie. Hakuna kuuza shamba wala kugawana vitu hapa. Upuzi huo sitaki. Wewe umeingia kwenye siasa kama maji umeyavulia nguo, inabidi uyaoge.
Sasa nani alionipa jina?
Hutauza chochote.
Nani alionipa jina?
Utajua mwenyewe.
Mimi napiga, mimi nauza.
Acha upumbavu wewe. Huo ni ujinga.
Unaenda vipi? Mbona hujaelewana unaondoka?
Uuze maeneo kwa ajili ya mambo ya kipumbavu, uuze maeneo kwa ajili ya mapumbavu.
Mbona unaondoka tujaelewana?
Nikwambia cha maana kitu gani? Nishakwambia hapa hakuna kugawana chochote. Huo ujinga. Wewe mweu nini? Mishavu kama paka la Muhimbili.
Ah, kumbe wewe unijui.
Ah, utanifanya nini? Utanifanya nini?
Unijui, unijui.
Pumbavu, achana wewe mambo yako. Eti siasa, nishakwambia siasa ni pumbavu. Jinga nini? Ningejua nisingekuja pumbavu.
Nina hati ya kiwanja.
Hongera sana.
Asante sana kaka.
Hongera sana mheshimiwa diwani siasa.
Nashukuru sana. Ndio.
Labda mimi niseme kabisa. Unajua nimefanya hivyo kukuita hapa.
Ili kuweza kupongeza. Alafu jambo la pili, kama unavyojua mimi ni diwani niliyepita.
Ndio, ndio.
Sasa usije ukaona kama mimi nina kinyongo, mimi sina kinyongo zaidi ya kupongeza.
Sawa sawa.
Kuna kitu kimoja najua. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Na wapiganapo fahali wawili, mmoja lazima ashinde.
Kabisa. Mmoja ashindwe.
Hicho nakupongeza.
Asante sana.
Lakini naomba nikwambie kitu Mheshimiwa Diwani, nilikuwa na malengo makubwa sana, yani kama ningelikuwa nimepata wa mwingine.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano kama idaraja hapa ile ambalo wameweka magogo wa mnazi.
Magogoni hapa.
Nilikuwa nijenge daraja la ukweli kabisa.
Aise. Ndio.
Na pale kituo cha mabasi pale kuna vyoo pale.
Ndio, ndio.
Nitaka nitoe usawa kati ya wanawake na wanaume. Hamna kutenganisha choo hiki cha wanawake cha wanaume. Maana wenyewe kuna kitu kinaitwa usawa wa jinsia, yani mwanamke na mwanamume. Nitaka choo kiwe hiki kimoja tu kwa wote.
Kimoja.
Maana kutenganisha vyoo ni sasa kuwatenganisha wanaume na wanawake. Yaani pale hujaweka usawa kati ya mwanamke na mwanamume.
Ndio, ni kweli.
Lakini kitu kingine ndugu yangu, nikwambie ukweli. Wananchi hawa
Ndio.
usione na kuchekea mdomoni, lakini watu wabaya sana. Unaona? Hata mitume unajua walileta dini, lakini wengine waliwadharau wakawaua, wengine walikubali. Sasa tena wewe kule ulizozipata usifikiri kwamba ndio moja kwa moja umekubalika kwa watu wote. Wapo wenye roho mbaya na roho nzuri.
Kweli eh?
Ah, sana. Ndio maana nikwambia kwanza hata kulogwa utalogwa wewe.
Ah?
Ah, mimi mwenyewe nimerogwa sana. Nimetishwa mimi maisha yangu, mimi na familia yangu. Lakini wamedunda hapa. Lakini pili ninachokuomba uwe na msimamo huu mmoja. Unaona bwana? Hapo utaweza kazi.
Sawa sawa.
Lakini usipoweza nayo miaka 5 ijayo wanakubwaga kama usipokuwa na msimamo. Mimi najua mimi kuna kipindi fulani niliwaandikeza kidogo wanachokitaka wao. Na ndio maana kwa ndugu wangu uwe na msimamo.
Sawa sawa.
Nimefurahi sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana.
Asante. Hongera sana.
Asante sana. Mimi pia nashukuru, umenitia moyo, umeniongeza ujasiri zaidi.
Ndio.
Hii na mimi nitumikie vizuri.
Ndio.
Japokuwa kuna baadhi ya vitu tutakutana tutaongea.
Hamna tabu.
Na sasa kuhusu hiyo miradi ambayo haikukamilika, itabidi unishauri shauri.
Sawa sawa. Hiyo hamna tabu.
Sawa sawa.
Lakini ili kuonyesha kwamba nimefurahi moyoni mwangu kuwa na wewe mheshimiwa mpya diwani.
Ndio, ndio.
Mimi naona ngoja tuagize vinywaji kidogo, ngoja tupate vinywaji ili uone kabisa nina furaha na wewe.
Sawa.
Mhudumu.
Mhudumu ni kama katoka kaenda chooni, lakini kabla hajaja, wacha kwanza ni mpongeze mheshimiwa kwa ushindi wake.
Ndio, ndio.
Mheshimiwa, mimi nimefurahi sana kwa ushindi wako sana, kwa maana nilijua kutoka kitambo tulikuwa tukiweka mikutano mingi kule kwetu ili tuwavutie, tuwaeleze wananchi,
Ndio, ndio. Asante sana. Ndio, ndio.
turudie, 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 turudie kwa wananchi.
Ndio.
Yaani walikuwa hatupendi kabisa, kwa sababu mheshimiwa wangu huyu hata shilingi 50 hupati, lakini akienda kule watu hawampendi, kwa sababu hata alikuwa anaachia watu wengi, anawaachia shilingi 50.
Si? Ndio, ndio.
Utagawa watu wangapi? Walikuwa hawampendi kabisa. Hata wewe jinsi ulivyovaa sasa hivi, mavazi yake pia watu hawakuwa hawampendi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Maongeo anatimiza watu kwa mdomo, anatimizia watu kwa mdomo, lakini matendo hakuna. Mimi nimekupongeza kwa sababu kulikuwa na barabara pale, sijui ni Magomeni, walikuwa wanakusifu ya kwamba umeitengeneza na haujakuwa bado, yani hujakuwa kiongozi, which means utakuwa kiongozi mwema.
Kiongozi.
Hata mavazi yako yanaonyesha ya kwamba yani umevalia kiongozi, yani wewe ni usije ukanitatiza, maana najua ya kwamba
Asante bwana, haina shida bwana.
Samahani kidogo mheshimiwa. Nakuomba. Unajua kijana, mimi nimeamini kabisa kwamba nimeshindwa na watu wengi na mambo mengi. Unaona? Hivi wewe ni mtu wa kumsifia na mimi kuniponda mimi mbele yako. Unaona bwana? Kwa hiyo nimeshindwa na watu wengi ikiwemo pamoja na wewe. Nimetumia pesa zangu nyingi sana.
Alafu wewe usifikiri mimi kumuita mheshimiwa diwani yule, mimi nimependa, sikupenda. Roho yangu bado ni kinyongo. Nani asiyependa madaraka yalivyokuwa matamu? Nakuuliza wewe, nani asiyependa madaraka yalivyokuwa matamu? Alafu pia mimi nazaulika. Cheo kitamu bwana. Kwa taarifa yako mimi sijafurahia kabisa ushindi wako.
Yalikuwa maongeo tu, yalikuwa
Sio maongeo, unamsifia mbele yangu mimi? Eh? Sasa nikwambie kitu. Tumejuana na wewe kwenye uchaguzi, tulikuwa kampeni manager wangu. Lakini sasa uchaguzi umekwisha na kila kitu kimekwisha. Kuanzia hivi sasa ujijue mwenyewe maisha yako, familia yako pamoja na wanao. Na mimi najijua mwenyewe na maisha.
yashakuwa hayo tena.
Ndio maana yake. Sasa uchaguzi hakuna tena kushirikiana. Tena naomba koti langu nikununulia kwa sababu ya kampeni bwana. Acha mambo ya kijinga.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Nasema hivi.
Yamefikia hayo?
Sikiza, mimi ndio housing mbovu, Simba bado mpya ndio.
Ai. Kuongea tu mawili matatu pale.
Hey. Sasa ndio nakasikia maana yake ni hebu kelele bwana. Pumbavu mkubwa. Utajua mwenyewe.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Kweli hakuna cha mheshimiwa na nini? Mimi ndio housing mbovu, Simba mpya.
Sema maisha.
Mheshimiwa, usisahau ahadi zetu.
Mheshimiwa.
Hapana shaka, bila shida.
Haya mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana kwa ahadi zako mheshimiwa.
Haya.
Sawa mheshimiwa.
Haya ni maendeleo kuanzia leo.
Sasa haya mheshimiwa.
Ndio.
Bwana mimi naona niwaache.
Sawa sawa.
Kazi nzuri kama hivyo, nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante bwana, asante sana.
Mheshimiwa.
Baba.
Mimi nawaacha kidogo.
Bwana, no problem, kila la heri.
Haina taabu. Mheshimiwa, usisahau zile ahadi bwana.
Zile ahadi eh?
Kumbuka sana.
Hamna shida mwalimu.
Chonde chonde.
Hamna taabu.
Haya mheshimiwa.
Haya.
Haya, asanteni.
Sure.
Okay.
Haya.
Bwana mdogo.
Ndio.
Bwana kwanza hongera sana.
Asante sana.
Nikupongeze, umepambana kwa kweli. Hongera sana.
Bwana mkubwa kaka Mzange.
Hongera sana bwana mdogo.
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Ndio.
Kiukweli mimi sikutegemea. Ila umepambana sana.
Yaani ilikuwa jina lile, bibi alinipa lile jina, ndio tatizo kubwa. Ikanipa nguvu sana.
Hongera sana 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 sana.
Na nilikuwa na imani tu nitashinda katika asilimia kubwa. Wananchi lazima wapate mtu wao, nchi sije kayumba.
Halafu mimi mwenyewe sikutegemea mdogo wangu kama utashinda. Safi sana, umepambana vizuri sana, ndivyo inavyotakiwa. Okay, sasa kitu kimoja.
Ndio.
Fanya kila njia, kila utendalo, naomba urudishe ile hati.
Ati
Ndio maana yake. Tena ufanye haraka sana urudishe.
sasa bwana mkubwa, mimi kwani usinipe muda kidogo, mimi tu nipo kwenye furaha na
No, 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 no. Pamoja kwenye furaha, lakini nakwambia kiukweli kabisa.
ndio.
Chonde chonde. Zile hati shamba la Kimanzichana heka 10 naomba urudishe haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa.
Sitakanyaga hapa kwako kama hutorudisha ile hati. Tutakuja kurogana. I'm telling you, I'm very serious. So hey, unashangaa? Niagie shemeji. Habari ndio irudisha hati.
Yaani yule jamani anaonekana hajafurahi kabisa kushinda kwangu mimi. Yaani anakuwa anaongea vitu ambavyo sijui nini. Huyu bwana ndio maana yeye alidunda mambo yake yale. Mimi ndio siasa bwana. Jina langu siasa, sasa inakuwa vipi? Siniharibie siku wangu.